Maisha ni gwaride. Kama maisha ni gwaride, mtu wa kwanza anaweza akawa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza. Yaani kitendo tu cha nyuma geuka, kwanza kuwa wa mwisho na wa mwisho kuwa wa kwanza. So tusidharauliane kwenye maisha, kwa sababu huwezi jua unamdharau leo, kesho atakuja kuwa nani. Na wala pia usiangalie wewe Mwenyezi Mungu kakupatia nini. Kile kicho alichokupatia Mwenyezi Mungu, jaribu kugawana na mwenzako, jaribu kugawana na ndugu zako. Kuna watu wengi ambao hawana mahitaji yale ya muhimu ambao wanahitaji kwa sababu hawana pesa. Ila kama wewe una pesa, Mwenyezi Mungu kakujalia kupata pesa, basi jaribu kuangalia kile kidogo unachokipata kugawana na mwenzako. Na ukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu anaweza akakuzidishia, na hata mwenyewe unaweza kuona mafanikio kwa sababu unagawa riziki yako kwa mwenzako kwa kile kidogo ulichokipata. Hata kama kwa siku unapata mkate mmoja, jaribu kuangalia mwenzako kama hajapata kitu, basi jaribu hata kugawa nusu au robo na mwenzako apate chochote kitu. Haya ndio maisha. Kuna maisha sio kumdharau mtu, lakini maisha ni kuheshimiana na kujaribu kumheshimu mwenzako, haswa jirani yako, ndugu yako, rafiki yako. Basi unaweza ukaona mwenyewe unaenda mbali kimaisha, kwa mafanikio, unapata mafanikio makubwa kwa sababu hujamdharau yule mwenzako, hujamdharau rafiki yako, hujamdharau mtu unakutana naye barabarani. Ndio kila mtu matatizo yake. Watu wengi barabarani sasa hivi ni waongo, kila mtu anapita anaomba msaada, lakini usiangalie mtu nikimpa pesa yangu, nikimpatia msaada wangu ataenda kufanyia nini? Lakini wewe angalia hela unaotoa, msaada unaotoa, chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku, ukakitoa kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, basi ujue malipo yake ni makubwa. Na unaweza pia malipo yake usione hapa duniani, lakini ukaja kuona huko kesho akhera. Kuna maisha kuna kupanda na kushuka. Yule alokuwa juu unaweza ukashangaa kesho upo naye chini, na yule alokuwa chini unaweza ukashangaa kesho upo naye juu, kwa sababu maisha ni gwaride. Ukisikia nyuma geuka, wa kwanza na kuwa mwisho na wa mwisho kuwa wa kwanza. Tujifunze kuthaminiana, kupendana,